Hello, karibu katika ulimwengu wa mambo tunayojua na mambo tusiyojua. Unajua faida za kuwa single? Ama wengi tumezoea kwamba kuwa single kuna hasara. Karibu kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Nikupe faida kuu sita za kuwa single. Karibu, utakuwa na mimi Monica Manase. Faida ya kwanza ya kuwa single, mtu unapokuwa single unakuwa na uhuru wa kufanya mambo yako binafsi pasipo kupelekeshwa na mtu yoyote. Uhuru huu wa muda ni ule wa kufanya mambo yako yote pia ya kijamii pasipo kupelekeshwa na yoyote yule. Lakini pia faida nyingine ya mtu kuwa single, anakuwa pia na uhuru wa kufanya chochote anachokitaka au anachokipenda. Unapokuwa katika mahusiano, unakosa uhuru wa kufanya kile unachokitaka. Kwa nini unakosa? Kwa sababu unaweza ukawa unapenda kufanya kitu fulani, lakini kwa kuwa upo kwenye mahusiano, mwenza wako asiwe anapendezwa na hicho kitu. Kwa hiyo faida nyingine ya kuwa single, unakuwa huru wa kufanya chochote unachokitaka ama unachokipenda. Faida nyingine ya tatu ya kuwa single, unakuwa huna hisia mpelekesho. Wengi mtaniuliza, hisia mpelekesho ni zipi? Hisia mpelekesho ni zile hisia za kimapenzi ambazo zinakufanya ufikiri sana kuhusu mambo yanayohusu mahusiano au mapenzi. Okay, niwaulize, hivi hujawahi kuona mtu anaamka usiku wa manane anampigia simu mpenzi wake? Nafikiri wote tutakuwa tunaelewa hilo. Hii tabia inakwenda sambamba na wivu. Hivyo basi, ukiwa single unakuwa hauna wivu kwa sababu hauna mtu wa kukufanya uwe hivyo. Lakini pia faida namba 4 ya kuwa single, hautakuwa na lawama zinazohusu mahusiano. Lawama zinazohusu mahusiano zitakuwa mbali na yoyote yule ambaye atakuwa single, kwa sababu unapokuwa kwenye mahusiano yapo malalamiko mengi sana ambayo yatakuwa upande wako. Vitu kama kwa nini hupokei simu yangu, kwa nini hujibu message, kwa nini uko online na haujibu message zangu, kwa nini umetoka hujaniaga, kwa nini zile zinakuwa hazipo kwa mtu yoyote yule anayekuwa single. Kwa hiyo, faida namba 4 ya mtu kuwa single ni kwamba anaepukana na lawama zisizohusu. Anaepukana na lawama zinazohusu mahusiano. Faida namba 5 ni kwamba mtu yoyote yule anayekuwa single anaishi maisha marefu yenye amani pamoja na kutokuwa na bugza wala makwaruzano. Kwa hiyo, hiyo ni faida. Unakuwa na amani ya moyo kwa muda mrefu sana. Faida ya mwisho kwa siku ya leo ni kwamba kila siku utalala usingizi mzuri. Vipi utakuwa unalala usingizi mzuri? Kwa sababu hautakuwa na mawazo labda kwa nini hajanitafuta usiku, ametoka usiku atakuwa wapi, hivyo hiyo itakusababisha ulale usingizi mzuri kabisa usipokuwa na mawazo ya hivyo. Pia usipokuwa na makwaruzano na mwenza wako itakupelekea wewe kulala usingizi mzuri sana. Hizo ni baadhi tu ya faida za mtu kuwa single. Lakini kama unazo na unajua kuwa na faida nyingine tofauti na hizi ambazo nimeweza kukuletea, unaweza Share pamoja nasi ukaongea kuna faida zipi za mtu kuwa single. Karibuni na asanteni.